Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Lishe wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Kwa kawaida, wakati mzuri unaohitajika kwa mama kuweza kuzingatia chakula ni pamoja wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha, kwa kuwa ni kipindi ambacho mtoto atakuwa akihitaji virutubisho ili viweze kumsaidia kumjenga na yeye, na ndo kipindi hicho hicho ambacho mama naye atahitaji chakula ili kuujenga mwili wake kuwa vema. Mama anayenyonyesha anahitaji mlo ulio kamili ambao utamsaidia kupata maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto na kumpa virutubisho muhimu mwilini. Na bila kusahau, mama ambaye ni mjamzito atahitaji chakula cha kuweza kumjenga yeye pamoja na mtoto. Lakini waweza jiuliza, umuhimu wa lishe bora ni upi sasa? Kumbe umuhimu wake ni kama ifuatavyo: husaidia kuongeza damu na kuzuia upungufu wa damu. Husaidia kuongeza uzito kulingana na umri wa mama na mtoto na kuzuia kupata utapiamlo. Huimarisha ukuaji wa mtoto kimwili na kiakili. Husaidia kuzuia kupata mtoto mwenye uzito pungufu. Humsaidia mama kuandaa mwili na utengenezaji wa maziwa ya kutosha wakati wa kunyonyesha. Hivyo mambo ya kuzingatia katika mlo bora ni kama ifuatavyo: kabla ya kuweka chochote kinywani na baada ya kutumia choo, inashauriwa ni vema mama akanawa mikono kwa maji safi salama pamoja na sabuni. Inashauriwa pia mama aanze mahudhurio ya kliniki mapema baada ya kuhisi mjamzito na mpeleke mtoto kliniki kwa ajili ya chanjo. Pia ni vema mama akapata muda wa kutosha, muda wa kupumzika, wakati huo akiendelea kutumia chandarua chenye dawa. Mama akitumia dawa za minyoo, malaria pamoja na dawa za kuongeza damu. Mama kuepuka matumizi ya pombe na sigara, yaani mambo ya tumbaku. Mama akitumia sana mboga mboga, matunda ambayo yatakuwa yameandaliwa vizuri kwa kuoshwa na mboga mboga kwa kuzipika, pasipo kusahau vyombo vya matumizi ya chakula vikiwa safi na vikavu. Jambo la msingi la kuhitimisha katika mjadala wetu, ni jambo gumu sana kuweza kupata elimu ya masuala ya afya ya uzazi, hasa endapo mama atakuwa mpuuziaji wa mahudhurio kliniki. Ni vema mama atakapojitambua ana ujauzito aanze mapema mahudhurio, na pia endapo mama akiwa na mtoto ni vema pia awe mwepesi wa kufika kila tarehe atakayopangiwa kwenda kliniki, kwa kuwa kliniki zote zinazotambulika na serikali ni sehemu iliyojaa maarifa mengi kuhusiana na afya ya mama pamoja na mtoto.